Nimeiona haleluya yenu. Bwana Yesu asifiwe tena. Na huku pale kuna wanangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Tumekuletea habari za Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Hatuna habari nyingine ya kuweza kukueleza. Tumemleta Yesu mzuri ambaye anaweza kubadilisha maisha yako. Tumemleta Yesu ambaye ukikutana naye anaumba badiliko kwenye maisha yako, yanabadilika kutoka kwenye uovu, unakuwa mtu wa maana kwenye jamii yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Unapoona wadada wazuri wanaimba mahali hapa, ujue kwa Yesu kuna lipo na chenchi na baki mwanangu.
Si ndio sasa?
Ukiona vijana wanacheza step wadondoke, ujue kwa Yesu kuna lipa na chenchi inabaki.
Si ndio?
Mwambie mwenzako kwa Yesu kuna lipa, halafu na chenchi inabaki, na chenchi inabaki. Sasa umekuwa ukielezwa habari nyingi za huyu Yesu. Inawezekana umesikia habari za Yesu, watu wanakuambia okoka, lakini haujui kwa nini unapaswa kuokoka. Leo nitakupa shule kwa nini watu wote wanapaswa wamwamini Bwana Yesu. Kwa nini watu wote wanapaswa kuliamini wakamgeukia Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Nitakupa sababu mbili ambazo zinamfanya mwanadamu yeyote anapaswa kuliamini hili jina la Yesu. Na hapa hatujaleta dini mwanangu. Umekana dini yako kwa muda mrefu, lakini dini haitakusaidia. Na isitoshe wenye dini hao wao ndio waliomsulubisha Bwana Yesu. Wacha nikupe historia fupi kwa nini tumzungumzie Yesu na tusimzungumzie kiongozi wako wa dini. Kwa nini tumzungumzie Yesu na tusimzungumzie mchungaji wako? Tunamzungumzia Yesu ambaye kuzalia kwake tu hakukuwa kawaida. Hakuzaliwa kama amefyatuka kama mimi na wewe. Habari zake zilianza kuenea mjini ya kwamba kuna mwanaume atazaliwa mahali hapa na huyu atakuja kuleta badiliko kwenye ulimwengu wote. Wanabii wakatabiri wakati unazaliwa wewe, hata mama yako alikuwa hajui utakuwa jinsia gani, lakini taarifa zilitoka mbinguni kupitia vinywa vya manabii, wanatabiri kwa habari ya huyu mwanaume Yesu ambaye atazaliwa kwa ajili ya kuisaidia ulimwengu. Alizaliwa kwa mwanamke mmoja kama mimi na wewe tulivyozaliwa kwa mama zetu, akakuwa kama wewe. Inawezekana angekuwa Shinyanga, angekula viazi vya Shinyanga, lakini kwa kuwa alikuwa kwenye mji wa Nazareti, alikula vyakula vya kule, akakuwa kama ambavyo nilikuwa na wewe, akakuwa kwa muda mrefu huku akimpendeza Mungu. Biblia inasema alikuwa kwa hekima huku akifanya matendo makubwa ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yesu alipokuwa amefika kwenye wakati ambao skendo zikaanza kumkuta juu yake, kama vile ambavyo unaweza ukaona watawala wanapata skendo. Inaweza kuna watumishi unasikiaga skendo zao, na Yesu naye alimkuta. Ukiwa hapa duniani, haijalishi umefanya ubaya au wema, wanadamu wakikuandama na skendo watakuzingishia. Na Yesu alianza kumshitaki kwa makosa ambayo hajayafanya, wakawapeleka kwa makuu wa makuhani, wakawapeleka kwa viongozi wa dini ili waweze kutoa hukumu. Yesu akashtakiwa, na baadaye ikaonekana anatakiwa ivae aibu ya msalaba. Akaingia mahali panaitwa Goligota, wakuu wa dini wakamsulubisha, watu wa hovyo wakamsulubisha Bwana Yesu. Hiyo siku Yesu alipokea mateso ya kutosha. Wale wadada waliokuwa wakimtamani kwenye mtaa aliokuwa anaishi, kwa kuwa Bwana Yesu alivuliwa nguo zote akasulubishwa. Kwa hiyo watu walimuona mpaka uchi wake, lakini yote yalitendeka ili mimi na wewe tuje kuheshimiwa, ili mimi na wewe tuweze kuipata heshima. Bwana Yesu akaipokea aibu ya msalaba. Yesu akateswa vya kutosha ili mimi na wewe tuweze kukombolewa. Biblia inasema kuna wakati wa mateso ikafika tu anaona kiu, hana msaada wa kuweza kupata maji. Biblia inasema ya kwamba walimpa kuna kitu kinaitwa sifongo. Hiyo mwanangu ni chungu, hata shubiri ikatulia. Kuna majani kule pwani Morogoro tunaita majani ya sunga, yale ni machungu, wanakula sungula.
Uchungu wake haukuweza kufananishwa na sifongo. Hayo machungu ambayo Bwana Yesu aliyatumikia ili ni mimi na wewe tutoke kwenye hizo tabu na machungu ambayo yangetupata mpaka leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikimtaja Bwana Yesu hafanani kabisa na kiongozi wako wa dini, lakini Biblia yangu inaniambia ya kwamba Yesu baada ya kumsulubisha walimpeleka kaburini, lakini Biblia inasema ya kwamba alikwisha kuwapa taarifa, akawaambia mtaniua, nitakufa. Anawaambia wanafunzi wake, nitalala kwenye kaburi siku ya kwanza, nitalala kwenye kaburi siku ya tatu, siku ya pili, lakini siku ya tatu nitainuka, nitatoka, kwani udongo hautakuwa na uvumilivu wa kuendelea kunifukia. Na Biblia inasema ya kwamba siku ya tatu kweli alifufuka, lakini watu wakuu wa dini walikuwa ni watu wa hovyo, waliweka na walinzi kaburini, na kama kuna makosa makubwa ya kiufundi waliyafanya ni kuweza kuweka walinzi kaburini, kwani baada ya kuweka wale walinzi hata wao walishangaa, huyu Yesu ametokaje tokaje, amewezaje kufufuka? Na sisi tulikuwepo hapa tunalinda. Huyu ndiye habari lake nazileta mahali hapa, huyu ndiye habari zake nazileta mahali hapa. Kwa hiyo nikimzungumzia Yesu sizungumzi kwa habari ya jina ambalo linafanana na jina la babako mzazi, linafanana na jina la bibi yako. No, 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 no. Nazungumzia mtu ambaye alikuja akaonesha badiliko, alikuja akaonesha badiliko. Inawezekana una dini yako nzuri mahali hapa. Mimi sijaleta dini, watu wa Mungu, sijakuletea dini mtu wa Shinyanga, nimekuletea Yesu ambaye akiingia kwenye maisha yako anabadilisha. Nimekuletea Yesu ambaye alipokutana na vijana wa mahali ambapo walikuwa vijana wa hovyo, akawafanya kuwa kitu cha maana. Vijana waliokuwa wamekatwa tamaa na jamii za watu wa kwao, lakini walipomwamini Yesu wakabadilishwa maisha yake. Kwa hiyo ukikana dini yako, shauri yako. Mimi nimekuletea Yesu na wala sio dini, na nimetoka kukwambia wenye dini hawao ndio ambao walimsulubisha Bwana Yesu. Dini haiwezi ikakuletea badiliko, na ndio maana umekaa kwa muda mrefu, na muda mwingine unasali sala karibu 5 kwa siku, lakini bado wewe ni mtu wa hovyo, bado wewe ni mshirikina wa kutosha, bado kwa waganga wa kienyeji ukatizi, na dini yako ni mstari wa kwanza. Na sisi tulikuwa machachi boys, na kwaya tuliimba, lakini bado uovu tulifanya, kwa kuwa tu tulikuwa bado hatujajua Yesu ni nani. Lakini tulipompata Yesu, tulipompata Yesu, tulipompata Yesu, sema ehe, tulipompata Yesu, tulipompata Yesu, Yesu akabadilisha maisha yetu, akabadilisha maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo sikuletea histori na kuletea vitu ambavyo vimetutokea. Ukiona kina mchungaji Justin wanaacha mambo yao, wanamtumikia Yesu, wanajua wanapoelekea, kwa sababu Yesu alipoingia kwenye maisha yao alibadilisha maisha yao moja kwa moja, akabadilisha maisha yao moja kwa moja. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikuletee neno sasa, utakwenda kusoma nyumbani. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 19 na mstari wa 27, Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake, na kwa kuwa walikuwa wamemfuata wanafunzi, kuna wakati walimuuliza maswali ya msingi, wakamuuliza huyu Yesu, sisi tumeacha vyote na tumeamua tukufuate mwamba. Tumeona ishara nyingi, ndio tumeona ukifanya mambo makubwa mjini, habari zako zimeelezwa sana, lakini tutapata nini? Na hapo ndilo swali la msingi sana. Usimfuate Yesu kwa sababu umezaliwa tu ukajikuta unasali kama wazazi wako. No, wacha nikupe shule. Kwa nini unapaswa kumwamini Bwana Yesu? Kwa nini unapaswa kumpokea Bwana Yesu? Achana na habari za swala nyingi, achana na habari ya dini yako. Umekana dini yako haijakusaidia mwanangu. Umekana dini yako wachawi wanakuchezea. Umekana dini yako bado biashara inaendelea kuwa na chuma ulete. Haina maana. Dini Haijakusaidia mtu wa Mungu, dini haijakusaidia Shinyanga, dini haijakusaidia mtu wa Shinyanga. Na ndio maana nataka unisikilize, kwa nini unapaswa kumwamini huyu Yesu? Haleluya, haleluya,
Amen.
haleluya, haleluya. Inawezekana kuna vijana wenzangu unasema nitaokoka, mbona nina elimu yangu. Tuna wasomi wakubwa lakini bado wanamjua Yesu. Tuna wasomi wakubwa lakini bado wako ndani ya Yesu. Wacha nikusaidie, kwa nini unapaswa kumkubali Bwana Yesu alafu wachane na dini yako. Uliamini ni jina la Yesu. Biblia yangu inaniambia ya kwamba Petro alikuwa mstari wa mbele, mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu waliokuwa wamemfuata. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Petro, akamuuliza Bwana Yesu, sisi tumeacha vyote lakini tumeamua kukufuata wewe, tutapata nini kwa kukufuata wewe? Na hilo ndilo swali la kujiuliza. Mtumishi wa Mungu, nahubiri kwa habari ya huyo Yesu. Tunaacha kweli vitu vyote, tumekubali tunaacha bange, tumekubali tunaacha uzinzi, tumekubali tunaacha habari mbaya, tumekubali kubadilika na kumpokea huyo Yesu. Tutapata nini? Mtu mwenye akili mmoja lazima awe na uwezo wa kujiuliza hilo swali. Nimekuletea majibu jioni ya leo katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akafungua kinywa chake, anawaambia yeyote ambaye ananifuata mimi, yeyote ambaye ananifuata mimi Bwana Yesu, jambo la kwanza atapata mara mia duniani. Wacha nikupe shule. Mara mia inakaa vipi mwanangu? Mara mia inaweza kukaa vipi? Biblia inasema ya kwamba ninampenda mfalme mmoja anaitwa Suleimani. Anajaribu kuongea hekima nyingi sana kwenye ile Mithali 15 na mstari wa 6. Biblia inasema ya kwamba kwenye nyumba ya mwenye haki kuna mali nyingi, bali mali ya mpotevu hiyo ndani yake itajaa taabu. Kwa hiyo Yesu akizungumza mara mia, ni kweli unafanya kazi usiku na mchana, lakini bado hauna amani. Ni kweli una gari yako nzuri, lakini hauishi kwa amani. Unateseka na mali zinakupelekesha, bado hiyo sio amani. Ulipambana, Mungu kakupa akili, ukapata na fedha, umefungua biashara, lakini biashara inakuendesha, haukagizi kwa waganga. Umepata fedha, fedha zinakutuma kwa chuma ulete, fedha zinakutuma kwa makahaba, zinakwambia twende kwa kahaba, unazipeleka fedha kwa makahaba, lakini haukuwa mpango huo. Mungu mpango wake ni kuona kwamba kila ambacho umekitolea jasho uweze kukila kwa amani. Ulipaswa fedha hiyo ukaile na mke wako kwa amani, mtulie na watoto wazuri hapo, lakini kila ukipata fedha, fedha inakwambia twende samaki samaki, fedha inakwambia kwamba twenzetu huko, twende tukaenjoy. Nataka nikwambie kwamba hapo bado hujapata alama mia. Kwa hiyo ukimfuata Yesu, ukimfuata Yesu, fedha yako utaitumia kihalali na utaishi kwa amani katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi wanafanya kazi usiku na mchana na fedha wanapata, lakini bado fedha zao wanazipeleka mahali ambapo hazikupaswa kupeleka. Mwingine alipaswa mpeleke binti yake akasome shule nzuri, lakini kila akipata fedha, washirikina kina Karumanzira hawa hapa wanachukua fedha zake, lakini yeye hajui ni kwa sababu hajamjua Yesu, hajamjua Yesu, kwa sababu wote ambao wamempokea Bwana Yesu, mali zao zinalindwa kwa damu ya Yesu, zinalindwa kwa damu ya Yesu, zinalindwa kwa damu ya Yesu, zinalindwa kwa damu ya Yesu.
Kwa hiyo unapata mara mia duniani, kila kilicho chako kinalindwa kwenye ulimwengu. Ulimwengu wa kizazi cha hovyo, washirikina ni wengi, watu wa hovyo ni wengi. Ukimpokea Yesu anaachilia ulinzi wa kiungu mahali ambapo hukutegemea, wewe unapita katika jina la Yesu. Ni kwa sababu umempokea Bwana Yesu. Kwa hiyo nikikwambia habari ya kumpokea Bwana Yesu, sijakuletea dini, kwani unaona kwenye dini upo mara nyingi unasali sana, lakini bado hauna amani kwenye nyumba yako. Wachawi wametia kambi mahali hapo. Unaamka asubuhi umekata nywele, unaamka asubuhi kucha zimekatwa, na ibadani unakwendaga mwanangu, manake dini haijakusaidia mpaka hapo ulipo. Kwa hiyo napozungumza habari za Yesu, sikwambii kwa habari ya dini yako. Kama unakaa na dini yako, kaa nayo, kwa sababu na mimi nilikuwa nayo, niko nayo mfukoni, lakini Yesu nimemweka kwenye moyo wangu. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda uovu. Neno anayezungumziwa mahali hapa ni habari za Yesu. Ukimpokea ndani ya moyo wako, uovu unakaa mbali. Kila fedha utakayoipata utaitumia katika hali ya uhalali. Mungu akikupa mali kwa juhudi zako au kazi aliyopambania, utaweza kuenjoy kazini kwako, utaishi kwa amani katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Wacha nikakupe sababu nyingine ya pili na ya mwisho kwa nini kila mmoja, haijalishi ni kiongozi wa serikali, haijalishi ana dini gani, haijalishi ni mkuu wa dini gani, anapaswa amwamini Yesu Kristo. Sababu nyingine ni hii hapa. Yesu anawaambia ya kwamba mbali na kupata mara mia duniani, ninawaambia mimi kwa kinywa changu, wale wote waliokubali wakaacha watoto wao, wakaacha kazi zao, wakaacha wazazi, wakanifuata mimi, wakanifuata mimi, watanifuata mimi, nitaishi nao milele, nitaishi nao milele. Kumbe ukimpokea Bwana Yesu, ukaacha dhambi zako zote, ukamfuata Yesu peke yake, kuna maisha baada ya hapa. Nisikilize mwanangu. Oh, rafiki yako anaweza akakupa kila kitu, babako anaweza akawa na fedha akakuwezesha katika kila eneo la uchumi, lakini uzima wa milele mwanangu anautoa Yesu peke yake. Huu hawezi akakupa yoyote. Ukidownload kuna kitu tunaita AI, vijana wanashinda humo kwenye simu, wanaperuzi maandiko, wanaperuzi habari za kuchambua ulimwengu, wanafanya tafiti za kisayansi. Hizo zote wanaweza kazipata. AI itakufundisha kwa habari ya kupata mke mzuri. AI itakufundisha kwa habari ya kupata kazi nzuri. Mafundisho utayapata kwa njia ya mitandao, lakini inapofika swala la uzima wa milele, huo unapatikana kwa Yesu peke yake. Huo unapatikana kwa Yesu peke yake. Na wala mtu wa Mungu usisuke, kwa sababu kuna maisha baada ya hapa. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 9:27, baada ya kifo ni hukumu. Manake tunapotoka kwenye mwili wa kibinadamu kuna maisha mwanangu, nataka tukaishi mahali. Kwa hiyo usije ukazuga ukasema mbona mimi nitakufa nitapotea. Kuna maisha baada ya kufa. Tukifa baadaye kuna hukumu inaendelea. Kama uliishi kwa kutenda mema, kwa kumwamini huyu Yesu, ndio Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia tutaenda kuishi milele na mimi, ni kwa sababu mmechagua kunifuata mimi Bwana Yesu. Ukimfuata Bwana Yesu, mtu wa Shinyanga, kuna maisha ya milele hapo baadaye tutakwenda kuishi hayo. Mme wako anaweza akakwambia nitakupa kila kitu, nitakupa kila kitu mwanangu. Ukienda mikoa ya pwani huko wanakuambia tutakupa vyote. Unakutana na mtu anakuambia bebi, usijali, nitakupa kila kitu, nitakupa vyote. Ni kweli kabisa. Ikitokea fedha atakupa, ikitokea ni magari atakupa, ikitokea ni majumba atakujengea. Lakini linapofika swala la uzima milele, hiyo hata kiongozi wako wa dini hawezi akakupa. Hiyo kiongozi wa dini wako hakupi. Ni Yesu peke yake ambaye anaweza akakupeleka kwenye Uzima wa milele.
Hallelujah.
Hatuna dini wala kabila ambalo linaweza likakupelekea ukaupata uzima wa milele, ila jina la Yesu, jina la Yesu limebeba uzima wa milele. Oh, mpokee Yesu mtu wa Shinyanga, mpokee Yesu mtu wa Shinyanga. Kwa mtu ambaye anaufahamu tu hali ya kawaida, hajaingia hata shule sana, kwa sababu hizi mbili tu za msingi ataelewa kabisa huyu mtumishi anachokiongea, wala abatishi batishi, anaelewa kile anachokinena, kwa sababu ni shule ambayo hata profesa ambaye amekaa darasani akisikiliza anajua kabisa hichi kinachozungumzwa sio cha ulimwengu huu. Huyu mtu habari amezitoa mahali kusikofikika, huko kwa Bwana Yesu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Huko mahali hapa mwanangu, ukiendelea kutesa kwa zamu, unapiga moja mbili tatu, ukihisi unaendelea kutesa hapa duniani, kuna maisha baada ya kutoka kwenye huu mwili, na hiyo ndio ambayo imenileta mahali hapa nikwambie habari za huyu Yesu ambaye baada ya kutoka kwenye uso huu wa dunia tunakwenda kuishi naye mahali. Wewe hata kama utazuga, kuna watu ulikuwa ukiwapenda sana, lakini wote tayari shawazika. Kuna marais tuliwapenda, kuna viongozi wakubwa tuliwapenda, kuna viongozi wetu wa dini tuliwapenda, lakini muda ulipofika, kwa kuwa kila mmoja na siku yake, naye ataondoka tu. Sasa hutaki kuondoka kama wanyama, unapaswa uondoke ukiwa unatambua kabisa, nilipokuwa duniani niliishi maisha kumpendeza Bwana Yesu, niliishi maisha kumpendeza Bwana Yesu, na ndio maana nimekuletea habari hizi mahali hapa. Unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu, tumekuelewa habari ulizozinena, tuweze kufanya nini sasa? Maana tunamtaka.